أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولي القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. صدق الله العظيم.
Taqwa, mashallah, afu karibuni sana kwa mcharazo. Kule imeandikwa Ramadhani fi lughati al-Arabia, kule juu ndo Taqwa Orphans Trust Tanzania. Na hivi sasa nimkaribishe kiongozi hapa wa Taqwa Dr. Salha afanye utambulisho wa Taqwa na kuelezea program maalum.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahli sadri wa asili amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunabudi tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo tukawepo katika pahala hapa ambapo Allah ametukadiria kuwepo katika shughuli yetu maalum, ambayo shughuli hii kama inavyojulikana, leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuchangia iftari program ya Taqwa Orphans Trust Tanzania. Hii ni shughuli ambayo huwa tunaifanya kila mwaka kwa ajili ya kuwachangia watoto wetu mayatima wanaoishi majumbani, ili mwezi wa Ramadhani unapoingia na wao wawe katika watu ambao watakwenda kupata iftari package kama zile ambazo watu wengine tunazipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mgeni rasmi, Sheikh wetu pamoja na wote ambao wamehudhuria siku hii ya leo, nitafanya kidogo introduction ya taasisi yetu kwa wale ambao walikuwa hawaifahamu na lengo hasa la kuwepo hapa siku hii ya leo. Taasisi ya Taqwa Orphans Trust Tanzania ni taasisi ya wanawake ambayo imeasisiwa mwaka 2011 mwezi Machi, mwezi kama huu, ambapo taasisi hii iliasisiwa na wanawake ambao mpaka sasa hivi ninavyozungumza ndipo katika wale viongozi wa frontline bado ni wanawake. Na taasisi ilianzishwa kwa malengo makubwa ya kumshukuru Mungu, ndio lengo letu la kwanza, kumshukuru Mungu kwa viongozi wale ambao tulikuwa tumekutana wakina mama kwa ajili ya neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika dunia hii, lakini pia na kufikia lengo la ibada, kwa sababu katika ibada ni kubwa sana katika dini yetu tunahimizwa sana ibada ya kuwashughulikia watoto mayatima, lakini pamoja na mambo mengine ya kheri ambayo tunayafanya, basi hili sisi tukalichukua kama ni jambo la umuhimu wa pekee ili tuende nalo, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo ya kuyashughulikia. Lakini tukasema alhamdulillah, tupo wengi na kila watu wamechukua kinafasi chao au jambo lao la kushughulikia.
Sisi tukaona bora tuchukue jambo hili la kuwashughulikia watoto mayatima, watoto ambao wanaishi majumbani. Taasisi yetu ilianza kufanya kazi kwa kupata registration. Tulipata registration, lakini registration tulipata katika mwaka huo huo mwezi wa Disemba mwaka huo 2011. Lakini kabla ya hapo tuliweza kufanya research, na research yetu ilikwenda kuangalia maisha ya watoto mayatima wanaoishi katika vituo na wale wanaoishi majumbani. Baada ya kupata results kutoka kwenye research yetu, tukaweza sisi kujielekeza twende kuwashughulikia watoto ambao wanaishi majumbani, ambao ni mayatima, ambao wanaohitaji, lakini pia wenye sifa ya umaskini, kwamba wanahitaji lakini bado wako na wazazi wao, wako na ndugu zao wa damu ambao wanaishi nao katika majumba yao. Na kwa nini tuliweza kuchukua watoto mayatima ambao wanaishi majumbani? Baada ya kufanya research tuliona mambo ambayo tuliyakuta vituoni na ambayo tuliyakuta kwa watoto ambao wanaishi majumbani, tukaweza kupima, tukaona tufati huku sisi ambako watoto wanaishi majumbani. Lakini pia tukaweza kuiangalia sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio kiongozi wetu, ambaye yeye ndio wa kumfuata. Tukaona kwamba yeye mwenyewe alizaliwa akiwa ni yatima, lakini katika maisha yake akaanza kulelewa na babu yake. Baada ya kuzaliwa alipata uyatima kabla hajazaliwa. Kwa hiyo alipozaliwa akalelewa na babu yake, babu yake naye baada ya muda akafariki, akaendelea kulelewa na ami yake, ambaye ami yake huyu alimlea mpaka katika kipindi cha utu uzima wake. Pia alikuwa karibu sana na huyu ami yake na alikuwa akimpenda sana. Na katika historia tumesoma kwamba yule ami hakupata bahati ya kusilimu, lakini bado alikuwa yupo karibu sana na mtoto wake. Katika kipindi cha kupata utume Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akipata mikiki mingi sana kutokana katika kabila lake, lakini katika kutokana na kabila la watu ambao walikuwa wamemzunguka kipindi hicho, katika hali ya kupiga vita Uislamu usikuwepo au usianzishwe. Lakini mtu pekee wa kwanza kabisa ambaye alikuwa anamkingia kifua au alikuwa anampigania ni yule ami yake ambaye alimlea. Na kwa nini alifanya hivyo? Alifanya hivyo kwa ajili ya mapenzi ya damu aliyokuwa nayo ya yule mtoto wake, kwamba ni mtoto wake na ni yuko naye karibu. Hii inaleta moja kwa moja tuje kurelate na maisha ya siku hizi ambayo tunayo sasa hivi, na tuweze kuja kuangalia yule mtoto ambaye analelewa kituoni, anavyokosa mapenzi ya wazazi wake, anavyokosa ukaribu wa ndugu zake. Lakini huyu tumemuona kwamba alilelewa juu ya kwamba baadaye walikuja kuwa katika hali ya utofauti kidogo wa dini, tofauti ya dini hii na hii ni tofauti kabisa, na huyu amekuja na dini mpya, naweza tukasema kama dini mpya, lakini bado baba yule ambaye alikuwa ni mlezi alibezi kwa mtoto wake na alimsimamia ili ile mikiki mikiki isimtokee au kuweza kuikinga kwa sababu ya mapenzi ya damu. Kwa hiyo jambo la kupenda la damu hili ni jambo la muhimu sana, ni muhimu sana, na hii ndiyo ambayo inajenga relationship tie kwa watoto, na ndio maana sisi tumesimamia hili zaidi kwamba huyu mtoto alelewe katika familia, aweze kujua nasaba yake, aweze kusimama na watu katika nasaba yake, na aweze kuikuza hili. Na hili pia limetiliwa msisitizo sana katika dini yetu kwamba nasaba ni jambo kubwa sana la kulishughulikia. Mwenye kuunga udugu ni mtu ambaye ana daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia jambo jingine ambalo lilitupa kidogo hamasa zaidi au lilitupa kidogo mashiko ni kwamba katika kipindi hicho hicho katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wengi walikuwa wanakwenda katika vita vya jihad, walikuwa wanakufa wanaume wengi katika vita na walikuwa wanaacha watoto mayatima. Lakini katika kipindi hicho hicho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anahimiza sana watu waende kushughulikia wale watoto mayatima ambao wazazi wao wamewaacha. Tumeona kwamba miongoni mwa wake au nasema wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa mstari wa mbele katika kulea watoto mayatima na katika kulea ndugu zao wa karibu. Kwa hiyo kipindi hicho pia sijui, sina ilmu kubwa sana Lakini sijaona katika kupekua pekua kwangu kwamba kuna kulianzishwa kituo cha kulelea watoto mayatima. Isipokuwa Waislamu walikuwa wanahimizwa kuwalea watoto mayatima, na ndugu wazidi kuwa na mapenzi kwa ndugu, udugu ulikuwa umeshamiri. Na kipindi hicho ndicho ambacho wale ambao walikuwa wamefiwa katika vita vya jihad, Waislamu wengine walikuwa wanaochukua kuwalea, lakini kwanza wale waliokuwa wakarimu. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa sana kuona kwamba tunashughulikia watoto mayatima ambao wanaishi majumbani. Kuna sababu. Sababu ya kwanza ni kwamba yule mtoto asiende kukosa mapenzi. Kuna sura ambazo zimeelezea, aya kadhaa katika Qur'an tukufu zimeelezea umuhimu wa kukaa na mtoto yatima na kumshughulikia mtoto yatima. Tukija katika Suratul Maun aya ya kwanza na ya pili zimehusisha sana jambo la kumshughulikia mtoto yatima. Mpaka ikaambiwa kwamba je, mumemuona yule ambaye anamsukuma yatima? Kumsukuma yatima haina maana kwamba umempiga teke, umemsukuma ameanguka chini, la hasha. Kumsukuma ni katika ule mwenendo, katika yale ambayo mambo unafanyia mtoto yatima. Na opposite ya kumsukuma, yule alomsukuma mtoto yatima yuko kwenye hasara kubwa sana. Na tofauti yake ni opposite ya hilo, kwamba alomkaribisha mtoto yatima ni kwamba ana malipo makubwa sana na atapata ujira mkubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambazo zipo, miongoni mwa hadithi alisema, akanyanyua mikono miwili, vidole vyake viwili, akasema mwenye kumshughulikia mtoto yatima na mimi tutakuwa hivi kesho akhera. Kila mtu anataka kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote sisi akachangia kusema la kushika ni hili, tushikeni la kumshughulikia watoto mayatima na tujikaribishe sana katika kuwashughulikia katika mambo yao muhimu. Cha kwanza kabisa ambacho mtoto ni haki yake ni kupatiwa elimu. Mtoto mdogo ana haki ya kupatiwa elimu, na ili mtoto yule aweze kupata elimu vizuri na kuishika vizuri lazima awe na afya njema. Na ili aweze kupata afya njema yule mtoto anabidi apate chakula. Basi sisi tukashika vitu vitatu kwamba taasisi yetu ya TAQWA Orphans Trust Tanzania itakwenda kujikita katika vitu vile vitatu vya msingi, ambapo ni mahitaji ya msingi kabisa ya mtoto yoyote alokuwa yatima na asiokuwa yatima. Haya ni mahitaji ya msingi ya mtoto. Kwa hiyo taasisi yetu ikaanza rasmi kujikita katika mambo hayo matatu, yani elimu, chakula pamoja na kuangalia afya. Hizi ni program kuu ambazo taasisi yetu inazo, lakini katika hizi program tatu nazo ndani yake zimezaa program nyingine ambazo za kujengea hoja au za kujengea uwezo hizi program tatu ili ziweze kufanyika inavyotakikana. Mojawapo ni hii ambayo leo hii tunayo, program ya kuchangia futari. Nikisema futari ni maana ya chakula, kwamba hapa tupo katika, tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watoto wetu ni miongoni mwa watoto ambao wako katika ile daraja ya kujifundisha, kwa sababu ndio yatima. Yatima ni mtoto mdogo ambaye hajafikia bale. Na funga tumeanza kufaradhishiwa kwa wale ambao wameshabale, lakini hawa watoto wadogo wamo katika jitihada za kujifundisha nao waweze kufunga. Kwa hiyo sisi, ili watoto wetu waweze kufunga vizuri, wapate vile vitu vizuri ambavyo kwenye iftari vinahitajika. Kwenye iftari vikipatikana vile vinaweza hata kuchochea hamasa yule mtoto akatamani kufunga, ili anajua wakati wa magharibi atakuja kufuturu kaimati, au wakati wa magharibi atakuja kufuturu tende, au wakati wa magharibi atakula mkate wa mchele, vitu vile ambavyo ataweza kuvipata yule mtoto. Kwa hiyo sisi tukasema programu yetu hii tuite iftari program. Kwa hiyo kila inapokaribia mwezi wa Ramadhani tunashajiisha wenzetu tuweze kuchangia hii program iende vizuri na kuwafikia walengwa ambao ni familia zile ambazo zinalea yatima, tuweze kuzifikishia package ya chakula ambacho ndani yake kutakuwa na mchele, kunakuwa na tende, kunakuwa na unga ngano, kunakuwa na sukari, kunakuwa na mafuta. Na hii target group ni target group ya watoto mayatima ambao wana hali ya umaskini. Kwa hiyo hapa ni kwamba unapiga ndege, niseme unapiga ndege wawili kwa jiwe moja, kwa sababu kwanza unakwenda kupata fadhila za kumshughulikia yatima, lakini yatima huyu ana sifa ya umaskini, lakini pia unatoa kitu ambacho chakula kinaenda kuliwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, faida ambayo zitapatikana katika mwezi ule wa Ramadhani.
Kwa kile kidogo au kikubwa chako ulichokitoa. Kwa hiyo sisi kama TAQWA Orphans Trust Tanzania tumeshika bendera ya kusema kwamba sisi tutakufikishia, wewe leta hapa, sisi ndio ni daraja. Tunajua watoto wetu wako wapi, tumeshafanya registration, tuna watoto zaidi ya 2000 ambao wote hawa miongoni mwa wale ambao wahitaji ndio wamo. Kwa hiyo tuna familia zaidi ya 2000 ambazo zitahitaji, tuna plani kuwafikishia hizi food package ambazo siku hii ya leo na huko nyuma tayari tumeshaanza zoezi hili, huwa linaanza mapema sana la kuchangia, lakini huwa linaendelea mpaka pale Ramadhani itakapokamilika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha sana katika shughuli yetu hii ya leo. Walipofungua shule zao katika mwezi wa Januari, walikwenda na wao wakiwa na furaha ya kwamba wamepata uniform. Na uniform niseme kwamba ni kivazi ambacho mtoto, nimepiga assessment yangu, anavaa mtoto uniform zaidi kushinda nguo nyingine ndani ya wiki. Kwa sababu anapokuwepo skuli kuanzia asubuhi mpaka muda ule ambao anatoka, anavaa uniform siku 5 ndani ya wiki. Hata kama ataifua atasubiri ikauka aivai tena. Kwa hiyo ndani ya siku 5 mfululizo mtoto amevaa nguo ambayo imekuwa ni sababu ya mtoto ile nguo ile kuipata. Lakini mtoto anachukua begi ambalo wewe umekuwa ni sababu ya begi lile kupatikana mwaka mzima. Anavaa viatu mtoto ambavyo imekuwa ni sababu ya kumvesha, na kama uniform yote complete ilivyo, na madaftari anayoandikia, sababu ni wewe ambayo madaftari yale yamefikia. Kwa hiyo nachotaka kutoa wito wangu kwa ndugu zangu, tusichoke kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sadaka ina daraja kubwa sana. Sadaka inazima hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeambiwa hivyo. Sadaka inaleta tija. Sadaka ukitoa haipunguzi mali yako, bali inaongeza. Utapata kutoka sehemu ambayo huijui, lakini pale ulipotoa Allah atakurudishia. Atakurudishia kwa hapa duniani na kesho akhera atakuwekea fungu kubwa sana katika pale ulipotoa. Tusikate tamaa, kwa sababu unapokata tamaa unakata tamaa na rehema za Allah. Allah ametuletea hii kazi sisi kwamba ni sababu ya kufikisha, na sisi hatutochoka kufikisha. Hata tukipata watu wawili tutawafikishia, wakiwa wengi tutawafikishia, na tutaendelea kupeleka hizi salamu na hizi taarifa kwa watu tofauti tofauti, ili tuweze kupata wigo, tupate watu wawe wengi ambao wataweza kutuunga mkono, ambao wataweza kushirikiana na sisi ili hii kazi tuweze kuifanya kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwakaribishe sana kwa wale ambao walikuwa hawajui taasisi yetu, lakini kwa wale ambao walikuwa wanaijua wamepata kukumbuka kwamba wajibu wetu ni nini na jambo hili hapa leo limetuleta ni kitu gani. Leo tupo hapa kwa ajili ya iftari program, na leo ni fundraising, tumekuja kuchangia kile ambacho tutajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuchangia siku ya leo, lakini ni kama ni official, tunafanya ni official event, lakini kwa taarifa tu ni kwamba tayari tumeshaanza kupokea michango kutoka kwa watu mbalimbali, wengine wapo ndani ya nchi, wengine wapo nje ya nchi, na wengine wameshaanza kutoa ahadi zao, na biidhnillah tutafika pale ambapo tumetegemea kufika, kwa sababu mfikishaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni sababu, na kwa vile tumekuwa sababu, lazima tutumie utu wetu na ubinadamu wetu na ule uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ametujalia tuweze kulifikisha hili kwa wenzetu, ili kwa pamoja tunyanyue hii bendera, tufanikishe haya ambayo tumeyakusudia, na Allah yeye ndio tunamtegemea kwa 100%. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana kwa wale ambao wamejaliwa kufika. Asanteni sana.
Naam, shukrani sana Dokta. Haya, hivi sasa basi aje ndugu yetu Anashidi.
Siku yangu ya kwanza kuiona Taqwa Orphan, wallahi nilishangazwa, kasema Allah tawalipen. Ndugu zangu tuchangien kabla tujaingia kaburin, tutoweni kwa yakini katu hutokuwa mashakan. Tungejua si jamani tungelitoa. Kuna watu makaburin wao wanalia, tungejua si jamani tungelitoa.
Watu makaburin wao wanalia, tuchangien taqwa orphan ya mayatima, tusingojen paka kaburin yaumul lawama, tuchangien taqwa orphan ya mayatima, tusingojen paka kaburin yaumul lawama.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Lakini tumefundishwa kwamba hajamshukuru Mungu sawasawa ambaye hashukuru watu. Kwa tuwashukuru wenzetu viongozi wa Taqwa kwa kutusababishia kupata fadhila hizi. Tuwashukuru na pia tuwaombee Mungu. Mwenyezi Mungu awape wao na sisi kheri za dunia na kheri za akhera. Ama bado tumhamasishe mchangiaji wakati anapochangia, anapotoa, anatakiwa aamini kwamba ile mali aliyoimiliki ni mali ya Mungu, sio yake. Kwanza anatakiwa aamini kwamba ile mali anayotoa ni mali ya Mungu, sio yake. Wa anfiqu, natoweni, mimma razaqnakum, katika baadhi ya ambavyo tumekupeni. Kwa kila mwenye mali anatakiwa aamini kwamba mali hiyo kapewa na Mungu. Sasa Mungu anakuambia katika sehemu ya hiyo mali toa, umpe mja wake. Mja wake nani? Mja wake yule yatima. Lakini yatima tumeshamsoma ni yule ambaye hajabaleghe, hawezi kujiendesha mwenyewe. Lazima katika utoaji wako sasa uangalie na yule anayemuendesha yatima. Ni kiambatanisho au kihamasisho cha kwanza kwamba hiyo mali siyo ya kwako. Lakini sehemu ya pili ni kwamba kile unachokitoa hakipotei. Kitu cha pili cha kuhamasisha ni kwamba kile unachokitoa hakipotei. Sisi Waislamu kuiamini Qur'an hatuna khiari, lazima tuiamini. Na Qur'an ishasema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, na chochote ambacho mmekitoa katika vitu Mwenyezi Mungu atakilipia badali. Sasa mtu mwenye uhakika kwamba hiki ninachotoa Mungu atanipa kingine, tena atanipa kingi zaidi, imani hiyo akiwa nayo atatoa. Lakini akikosa imani ile ya kwanza, ile kwamba ile mali ni ya Mungu, akakosa imani hii ya pili kwamba utakachokitoa kitarejezwa tena kingi zaidi, akikosa hiyo hawezi kutoa. Sasa tumhamasishe mtoaji kwamba unachokitoa kitarudishwa tena mara. Na Mwenyezi Mungu ana hikima kwenye kurejesha. Anaweza akarejesha kama kile, na anaweza akarejesha thamani. Thamani. Unaweza kupenda tabia ya kutoa sadaka hii, kulisha yatima, kisha Mwenyezi Mungu akakuokolea mamilioni ya pesa ya tiba, ikawe hutumii mamilioni kwenye kujitibu, Allah anakuruzuku afya. Kwa hiyo unaposema kitarejeshwa, maana yake kuna muono mwingi kwenye kurejesha. Kwa kuwa inayotamka ni Qur'ani, wajibu kuamini. Kihamasisho tatu, kumlisha yatima, kumtunza yatima, kutoa sadaka, ndiyo unathibitisha unaitaka pepo kwa vitendo. Ndiyo unathibitisha unaitaka pepo kwa vitendo. Pepo kila mmoja wetu anaitaka kwa maneno, kisha baadhi Allah huwachagua wakaitaka pepo kwa vitendo. Wale wanaoitaka pepo kwa vitendo, hao ndio watakaopata pepo.
Wanaoitaka pepo kwa maneno, hayo ni maneno tu, kalimatun huwa qailuha. Kwa sasa unaposikia kuna yatima, ukakunjua pochi yako, ukaenda benki, ukatoa fedha zako, maana yake wewe sasa unaitaka pepo kwa kutumia vitendo vyako. Lan tanalul birra, hamtafikia nyie kiwango cha kuipata pepo, hata tunfiqu mimma tuhibbuna, mpaka mfikie daraja ya kutoa katika baadhi ya mnavyovipenda. Na sisi Allah katika aya nyingine katusifu twapenda mali sisi, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanin walqanatir almuqantara, twapenda maji pesa sisi. Kwa hiyo nukta hii ya tatu ya kihamasisho cha tatu ni kwamba unapotoa, maana yake ndiyo wewe unatoa, unazungumza kwa vitendo kwamba unaitaka pepo. Pepo haitakii kwa maneno. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, qalu wa man yaba ya Rasul Allah, qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Umma wangu wote wataingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Masahaba wakauliza, anayekataa ni nani? Akajibu kwamba atakaye nitii ataingia peponi, atakaye ni khalifu na kuniasi kakataa pepo huyo. Sa agizo la kumlea yatima ni sehemu ya kutii maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hadithi ambayo ametusomea mwenyekiti hapa Dokta, kwamba mimi na yatima, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na mlezi wa yatima takuwa kama hivi. Maana yake atakiwa mtu sasa afanye hivyo ili awe karibu ya Mtume kweli kivitendo. Kihamasisho cha nne, anatakiwa aelewe kwamba yule ambaye anatoa kwa yatima anathibitisha kwamba anazo huruma kwa vitendo, anathibitisha kwamba anazo huruma kwa vitendo. Huruma kumbe hazitengenezwi kwa maneno, huruma zinatengenezwa kwa vitendo. Na kisha sema Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaambia sahaba, la yadkhulul jannata illa rahim, hatoingia peponi ila mtu mwenye huruma. Kama huna huruma huingii peponi. Masahaba wakajisifu wakasema kila mmoja katika sisi huruma anazo. Akawaambia hapana, laisa rahmatu ahadikum akhahu wa ahla baitihi hatta yarhama an-nasa jamia. Sio hiyo kuwa na huruma na familia yako, ndugu zako, mtu nyumbani kwako, mpaka uwe na moyo wa kuhurumia watu wote. Uwe na huruma ndani ya moyo wako, uwe na huruma. Ukisikia kuna yatima amepoteza kitu muhimu sana ambacho ni baba, akapoteza cha pili ambacho ni maisha, kile cha ubaba hukiwezi wewe, ulitakiwa ukamchukua yatima ukae naye nyumbani, tumefeli. Sasa tukimbakisha kule nyumbani, tumwezeshe basi ili apate walau cha pili cha kuweza kuendesha maisha. Unapojisifu una huruma, wakati bado hata kule kusema katika hiyo package elfu ngapi hizo, sasa mimi natoa package moja, alafu wasema huruma unazo, itakuwa huruma zako hazijakaa sasa. Kwa kingine ni kwamba kuna kuhurumiana. Huruma, mtaalamu mmoja alisema arrahmatu taqdi ihsana almarhumi. Hiyo ni kanuni. Huruma inapelekea kumfanyia ihsani anayehurumiwa. Ukiona wewe unamhurumia mtu lakini humfanyii hisani, huruma yako sio. Arrahmatu taqdi ihsan almarhum, huruma inapelekea kumfanyia hisani yule unayemhurumia. Na hayo ndio maagizo ya Qur'ani. Waislamu watakiwa tuhurumiane sisi kwa sisi. Uislamu ni dini ya kijamii, inafikia mahala kumhurumia hata asiokuwa Muislamu. Uislamu unafikia kumhurumia hata mnyama. Hapo utauona Uislamu kwamba kweli ni dini. Mbali ya kumhurumia huyu yatima kuwa ni Muislamu, waweza pia kumhurumia yatima hata si Muislamu. Waweza ukafundishwa pia kumhurumia hata mnyama.
Dakhalatin nara mra'atun ala hirratin habasatha, mwanamke mmoja ataingia motoni kwa dhambi ya paka aliyemfunga, hakumwachia akaenda akala mwenyewe na wala yeye hakumpa chakula. Huruma tu kwa mnyama. Huo ndio Uislamu. Kwa hiyo huruma kanuni yake arrahmatu taqdhi ihsan almarhum. Kwenye Qur'ani Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhina mahu ashiddau ala alkuffar ruhamau bainahum. Waislamu wanahurumiana kati yao. Sasa leo mhurumie yatima kama yatima, mhurumie yule anayemlea yatima ambaye hana uwezo kama uwezo ambao sisi tunao. Kwa hiyo ukiwa hivyo sasa ndio utakuwa umebeba lile jambo la kumhurumia yatima ili ipatikane sura ya Uislamu katika kufungulia milango ya huruma. Kumhurumia yatima ukampa chochote kitakachomwezesha, huko ni kujitibu. Hayo ni matibabu. Sahaba mmoja alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kushtakia matatizo. Alikuwa na matatizo yeye, akaenda kushtaki. Kushtaki maana yake anaomba asaidiwe suluhu, afanye nini ili kujiondoshea matatizo. Moyo wake ulikuwa na kaswa, ulikuwa mgumu. Mimi moyo wangu mgumu, nijitibu vipi? Bwana Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, atuhibbu an yalina qalbuka, je, unapenda wewe moyo wako uwe laini? Unapenda? Kama unauhisi moyo wako ni mgumu, haupendi kheri, haupendi hivi. Sasa unapenda wewe moyo wako uwe laini, atuhibbu an yalina qalbuka, lakini pia watudrik hajataka, unapenda pia na hiyo shida yako uipate. Una shida zako unamuomba Mungu, una dhiki yako ya maradhi, una dhiki yako ya familia, una dhiki yako ya maisha. Je, unapenda hiyo haja yako uipate? Na unapenda pengine kama moyo wako ni mgumu uwe laini, unapenda hivyo? Akamwambia irhamil yatima, mhurumie yatima wewe. Irhamil yatima, mhurumie yatima. Wamsaha ra'sa, na kipanguse kichwa chake. Wamsaha ra'sa, na kipanguse kichwa chake. Wa at'imhu min ta'amika, na mlishe kama unavyokula wewe. Wa at'imhu min ta'amika, na mlishe kama unavyokula wewe. Ukifanya hivyo, yalin qalbuka wa tudrik hajataka, utalainika moyo wako na utaipata shida yako. Sasa tuna shida nyingi sisi, tuna dhiki nyingi sisi. Dawa katupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtafute yatima. Ukishampata yule yatima, umfanyie mpango wa kumhurumia. Kuhurumia ni msamiati. Maana yake nini kuhurumia? Mlishe, mvishe, msomeshe, muondoshee dhiki zake. Maana huruma maana yake mchukulie kama vile mtoto wako, mfanyie hayo. Ukimaliza hapo, anaifafanua zaidi, mpanguse kichwa, maana yake mkumbatie. Kumkumbatia maana yake nini? Ni kujenga picha kana kwamba ni wa kwako, na baadaye umlishe unavyokula wewe. Maana yake nini? Kuna watu wanapenda kutoa sadaka, lakini wanachagua vilivyochoka. Dukani kwake akiona kuna vitu vita expire mwezi ujao, ndio atoa sadaka sana. Hali yeye sio kwamba anakula yeye hivyo, anavitoa sadaka sana. Kwa waatimuhu min taamika, maana yake mlishe katika vile ambavyo wewe unakula. Ukifanya hivyo moyo wako utakuwa laini na pia shida yako utaipata. Sasa kila mmoja wetu aelewe siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatuuliza, je, wewe ulimlisha wewe yatima? Je, wewe yatima hukumsukuma? Mimi nilikuwa sijui nitampata wapi. Wenzenu wanaitwa takwa, wamejiunganisha, wakajipanga, wakakutangazieni ili ile fadhila ya wewe kumlisha yatima ambaye wewe huwezi kumfikia, wamekutengezea daraja umfikie, udhuru ushaondoka hapo. Na sisi tumeambiwa kwamba hatuwezi kuadhibiwa ila tupelekewe mjumbe. Tayari mjumbe kaja, ndio huyu takwa, anatuunganisha sisi na yatima.
Sasa kwa ambao leo hatunao hapa, lakini teknolojia ilivyo itawafikishia. Kila atakayefikishiwa na ujumbe huu, ujumbe ukamfika, aelewe kwamba dharura ya kwamba yatima hawezi kumpata ishaondoka, kwa sababu TAQWA wameshafanya mpango wa kutuunganisha kati yetu na mayatima. Allah Allah, tushirikiane nao sasa ili tumfikie yatima, tupate hizi fadhila za kuondokewa shida zetu na kutibika maradhi yetu na kupata kazi zetu na kutengemewa watoto wetu na kupata ndoa zetu na kuondoshewa shida zetu kwa kumkumbatia yatima na kumpangusa kichwa yatima. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nimepewa dhamana ya kuzungumza juu ya umuhimu wa sadaka. Kwanza tunapaswa kufahamu haswa tunapozungumzia sadaka maana yake haswa ni nini. Sadaka kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu ni kile kinachotolewa ili kujikurubisha kwa Allah Subhana wa Ta'ala na hali ya kutarajia malipo kutoka kwake. Kwa hiyo chochote kile ambacho mtu atakitoa, lakini malengo ya kukitoa kwake ikawa ni kujikurubisha kwa Allah Subhana wa Ta'ala na akataraji malipo ya hicho alichokitoa kutoka kwa Allah, basi hicho alichokitoa kitakuwa ni sadaka. Iwe ni mali, iwe ni chakula, iwe ni chochote kile atakachokitoa, basi kama makusudio ya kutoa kwake ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, basi hicho alichokitoa kitakuwa ni sadaka. Jambo hili la kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa na katika mambo ambayo yanamtambulisha Muislamu kama yeye ni Muislamu. Ibada hii ya sadaka ina faida na umuhimu mkubwa sana kwetu sisi Waislamu. Kwa nitajaribu leo kuzungumzia kama umuhimu 5 ama 6 za kutoa sadaka. Kwanza kabisa, sadaka inakuwa ni kivuli kwa mwenye kuitoa siku ya Kiyama, siku ambayo hakutokuwa na kivuli ila kivuli kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekiweka kwa watu wake maalum. Sote tunafahamu kwamba siku ya Kiyama ni siku nzito na siku ngumu, na tunaambiwa siku hii Mwenyezi Mungu ataliteremsha jua, litakuwa karibu zaidi na ulipo utosi wa mwanadamu. Lakini kwa yule ambaye katika maisha yake ya hapa duniani alijibidiisha katika kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamwekea kivuli cha kumfunika na kumuondolea dhiki hiyo ya jua kali na joto. Kwa hiyo ndugu zangu, sadaka inaunganisha na kuimarisha mapenzi na udugu baina ya yule anayetoa na yule anayeipokea sadaka hiyo. Lakini jambo jingine, sadaka inamsafisha na kumtakasa anayeitoa, lakini pia inamsafisha na kumtakasa hata yule anayeipokea. Yule anayeitoa, Mwenyezi Mungu anamtakasa nafsi yake, anaitakasa mali yake, kwa sababu ametoa kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini yule anayeipokea Naye nafsi yake inatakasika kwa kuijengea mapenzi na kuiondolea chuki kwa yule anayempa. Yule anayepewa hatotamani hata siku moja yule mfadhili wake, yule mtoaji wake apungukiwe. Hatotamani hata siku moja yule anayempa haribikiwe, na atakuwa akikuombea dua uweze kupata zaidi, kwa sababu anafahamu kwamba wewe ukipata na yeye amepata. Lakini kwa yule ambaye anajua kabisa anacho lakini hakitoi, huwa anatamani aharibikiwe, na akisikia ameharibikiwa, yeye anapata nini? Anapata furaha. Kwa nini mtu afurahikie kuharibikiwa kwa mtu mwingine? Kwa sababu anaona kile alichonacho yeye hana faida nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha hili katika surati Tauba, sura ya 9 aya ya 103. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, hudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakihim biha wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema chukua sadaka katika mali zao, uwasafishe na uwatakase kwazo na uwaombee rehma. Hakika maombi yako ni utulivu kwao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Lakini faida ya mwisho si kwamba zimekwisha, ila kwa leo ya sadaka malipo yake huongezwa maradufu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaambiwa ukitoa hupungukiwi, bali ukitoa unaongezewa. Unaongezewa kwanza hapa duniani, lakini unaongezewa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika surati Al-Baqara, sura ya 2 aya ya 261. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mfano wa wanaotumia mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa punje moja iliyochipuza mashuke 7. Katika kila shuke zimo punje 100. Na Mwenyezi Mungu humzidishia amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na mwenye kujua. Kwa hiyo ukitoa sadaka, Mwenyezi Mungu anaizidisha sawa na mashuke mangapi? 7. Na katika kila shuke kuna punje ngapi? 100. Sasa piga 7 mara 100, jibu utalipata wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika kutoa unapata kuzidishiwa na kuzidishiwa malipo makubwa ya ukarimu na Mola wetu mtukufu. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu, kama ninavyoihusia nafsi yangu, ibada ya kutoa si ibada nyepesi, lakini tushindane na nafsi zetu, tuseme na nafsi zetu, tuzipe maneno mazuri nafsi zetu, ili ziweze nafsi hizi kujibidiisha katika kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate mafao kwanza hapa duniani, lakini pia tupate makubwa zaidi kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilahuna yakfi an yufikakum ala kulli khair, ana wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mlipe kila kheri. Fatuma Mdidi, huyu ndio Fatuma Mdidi tunayemjua. Na mkurugenzi, karibu.
Kwa heshima na taadhima, nafasi hii naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi siku hii ya leo katika ukumbi na aje kutupa nasaha zake. Ukhti Mariam Abbas Koja ambaye ni mkurugenzi wa rasilimali watu katika ofisi ya Resort World Limited. Kwa heshima na taadhima tunakuomba ukaribie. Sasa nafasi hii ni yako ukhti, Karibu, tunakuomba utupe nasaha zako. Asante sana, karibu.
Asante sana Dr. Salha Mohamed Kasim ambaye ni mkurugenzi mtendaji. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia napenda kuwashukuru walioandaa shughuli hii na wale wote ambao waliotoa nasaha na ma-MC wetu hapa, kuna vyombo vya habari.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo kwa kufata protocol ni kwamba natoa shukrani zangu za dhati zote kwa wawakilishi kutoka sehemu mbalimbali ambao wamealikwa, mkurugenzi mtendaji wa TAQWA, wahisani wote wanaotoa misaada mbalimbali kupitia hii TAQWA Orphanage Trust Tanzania, wafanyakazi wa TAQWA, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nimeona ni jinsi gani ambavyo hii TAQWA ilivyokuwa na wigo mkubwa na kuwa na watu wazito kama hawa. Na pia nawashukuru uongozi wa TAQWA kwa kunipa heshima ya kuweza kuwa mgeni rasmi. Kama tulivyokuwa tumeambiwa na Dr. Salha na wale wote ambao waliotoa mada waliotangulia, madhumuni ya hafla hii ni kuchangia fedha kwa ajili ya watoto yatima waliokuwa majumbani na hususan katika kuwasaidia kupata mahitaji katika mwezi huu mtukufu unaokuja wa Ramadhan ambao unatarajia kuanza wiki hii inayokuja. Nimeona ni vyema kabla ya kutekeleza jambo ambalo limetukutanisha siku ya leo, nizungumzie kwa ufupi una mtazamo gani katika swala la watoto yatima. Tunataka kujua kama watu wa mada wengine waliotangulia, nini maana ya kujua mtoto yatima? Yatima ni mtoto wa kike ama wa kiume aliyefiwa na baba yake ambaye hajafikia umri wa baligh. Na hata MC mara nyingi sana alikuwa anatukumbusha.
Naam.
Mtoto akisha baligh anaondoka katika kundi la mayatima na hastahili kupata msaada uliokusudiwa mayatima, ataweza kusaidiwa kwa njia nyingine. Kwa hiyo sisi kama wadau lazima pia tuweze kuelewa nini maana ya mtoto yatima. Mimi kwa kweli kwa upande wangu ni by professional pia ni social worker, ni mtu ambaye nimedeal na mambo ya ustawi wa jamii na ni psychologist pia, na pia mara nyingi nina deal na mambo ya ushauri na nasaha, mbali na professional yangu ya kuwa HR au manager mkurugenzi wa rasilimali watu, lakini pia mara nyingi tunatoa nasaha katika jamii, hususan katika engo kama hizi za watoto wenye uhitaji. Mi mara nyingi sana sipendi kuwaita watoto yatima, napenda kuwaita watoto wenye mahitaji maalum, kwa sababu wale ni wako katika jamii yetu na tuko nao. Kwanza kabisa sisi ni binadamu na hatujui mwisho wetu. Huenda watoto wetu kesho wakawa pia mayatima. Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru na kutuweka hai tuweze kuwalea na tuzikane nao biidhnillah. Kwa kutambua Mwenyezi Mungu ana mipango yake kwa binadamu, tuwe na mioyo wa kusaidia mayatima, kwani wao hawakuchagua kuwa mayatima. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Surati al-Baqara 177 amesema, naomba ninukuu: uadilifu sio kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki au magharibi katika swala, bali uadilifu ni kwa yule anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu, manabii, na akaruzuku mali kwa jamaa, mayatima, maskini, msafiri, wanaoomba bila ya kujali mapenzi alonayo kwa hizo mali, na ambaye anasimamisha swala na akatoa zaka. Hapo tunaona kuwa Qur'an tukufu inasisitiza imani katika dini pamoja na kusaidia ndugu na jamaa bila kuwasahau yatima ambao wamepewa kipaumbele.
Katika suala la uadilifu katika Uislamu. Pamoja na kupenda kutunza mali zetu, tutakuwa na uadilifu pale mkubwa kama Uislamu tutatoa kiasi cha mali tulizonazo katika kuwasaidia mayatima. Tunaweka pesa zetu kwenye bank account, tunaweka pesa kwenye UTT, tunawekeza, si ndio? Lakini ukiangalia zile pesa, kwa mfano leo Allah akakuchukua, zile pesa hujazifanyia swadaka kama Bi Fatma hapa alivyokuwa amezungumza, utaenda kusema nini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo tuangalie zile akiba zetu ndio kwa ajili ya kesho, lakini ile akiba unayoiweka kuna mtu anahitaji kidogo kutoka kwenye ile akiba yako. Kwa hiyo TAQWA hapa wanatoa fundraising ya kuchangia iftar, lakini sisi kama watu wa Kiislamu, wanaume na wanawake wa Kiislamu, yani jamii ya Kiislamu na ambao sio Waislamu, tuangalie ni jinsi gani tutafanya endelevu kuwasaidia hawa, kwa sababu Dr. Salha na timu yake wao wamejitolea, si ndio? Lakini wanatuhitaji sisi pia part ya hii TAQWA ili tuweze kuwasaidia wale watoto, kwa sababu mimi nafanya kazi, wewe mama unafanya biashara, kuna mwingine ni mwalimu, kuna mwingine labda ni mkutubi, inategemea wewe uko katika sekta gani, lakini kile kidogo ambacho ulichokuwa nacho basi na TAQWA tuwekeze kama tunavyowekeza benki, iwe ni kitu. Na nimefurahi katika hivi vipeperushi kuna kitu nimekiona na nimekipenda sana Dr. Salha, ni kuna ile TAQWA member subscription, kuna TAQWA Orphans Sponsor Model ambayo ni 55,000 kwa mwezi, kuna TAQWA Tupelekane Peponi Investment Program ambayo ni shilingi 10,000 kwa mwezi. Kitu kilichonifurahisha zaidi ni hii TAQWA Friday Giving ambayo ni kuchangia kila Ijumaa. Siku ya Ijumaa wale mashehe wenyewe wenye vifungu vyao vya Qur'an wanaelezea utukufu wa ile siku. Kwa hiyo kama kuna mtu anatafuta sadaka pa kutoa, basi toa hapa, kwa sababu hii hela itakuwa ni endelevu, itakusaidia wewe kama Bi Fatma alivyosema, unajiwekezea kwa ajili ya kesho yako, na sio lazima hata ujulikane, ukituma tu inatosha, lakini umeweza kufikisha ile sadaka ili na hawa akina Dr. Salha na timu yake waweze kuhamasika, kwa sababu hawa watu ni wanauhitaji wa kila siku, sio tu iftar. Kwa sababu hawa watu ina maana mkiwapa ile michango yenu na sadaka zenu, wanahifadhi katika akaunti, na ina maana watawapatia iftar na zinazobakia watakuwa wanaendelea kuwasaidia. Ni kitu endelevu. Malipo ya kuwasaidia mayatima ni nini? Hadithi katika vitabu mbalimbali vinamnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yule atakayesaidia yatima atakuwa pamoja na mimi, ambapo hata huyu Sheikh Abu Eid alizungumzia jambo hilo na Bi Fatma pia alizungumzia, atakuwa naye pamoja siku ya Kiyama peponi. Hivyo ndugu zangu, tutambue kuwa kuwasaidia yatima tunajenga daraja la kuingia peponi. Uislamu pia unasisitiza kusaidia yatima kwa kuishi nao majumbani kwetu, kwani kwa kufanya hivyo mayatima watajiona ni sehemu ya familia na hawatakuwa na huzuni ya upweke kutokana na kuondokewa na wazazi. Kwa hiyo kama pia ndugu, kama wewe ni mtu ambaye unaishi na watoto yatima, hakikisha unampa malezi na mapenzi kama mzazi wake. Nina mifano hai ambayo ya watu mbalimbali ambao wamewachukua watoto yatima na wanawalea katika misingi ya dini, wanawapa elimu nzuri, lishe bora na wanaangalia afya zao kwa ujumla. Na wale watoto wengi wao ni viongozi. Wakija wakatoa shuhuda, wengi ni viongozi ambao wako katika serikali zetu, asasi zetu, makampuni yetu.
Lakini ukiangalia historia yake ni mtoto yatima. Ni mtoto yatima, lakini kwa sababu alipata watu sahihi kwa ajili ya kumwangalia yule mtoto. Kwa hiyo kama una uwezo na unajiona uko na utayari wa kusaidia kuwachukua watoto yatima, wachukue, lakini lazima uwe na utayari. Je, familia yako itawakubali? Na lazima uwajenge kisaikolojia familia ili waweze kuwakubali na waishi nao kama mtoto ambaye ametoka katika hiyo familia. Lakini pia tunatambua kuwa kutokana na mazingira ya mayatima, sio kila yatima ataweza kuishi ndani ya familia, hivyo kupelekea wengine kuishi katika nyumba maalum za kuwatunza mayatima. Ingawa hii sio njia bora sana ya kuwalea mayatima, lakini pia inatumika sana. Kwa hiyo kuna vituo maalum vya watoto yatima. Naamini TAQWA pia inawaangalia na wale. Naamini pia katika michango yao na sadaka zao wanazozitoa wanawasaidia pia. Kwa sababu mimi TAQWA, naomba nikwambie Dr. Sala, nimeisikia muda mrefu na ninaisikia katika mihadhara mbalimbali, na ninajua mnapita sehemu nyingi sana. Na ndio maana hata mimi nilivyopata mwaliko wa kuwa mgeni rasmi nilisema naenda sehemu sahihi, kwa sababu ni watu ambao kweli mnawafikia wahusika na mnafanya kwa moyo mmoja. Sifa zenu nimezisikia, na ndio maana nilivyopata ombi la kuwa mgeni rasmi nilijisikia fahari sana ya kuwepo hapa, kwa sababu nimekuja sehemu sahihi. Na mimi pia kuanzia sasa nitakuwa ni mdau wa TAQWA.
Takbir!
Kuwadhulumu na kuwatesa mayatima, tukiangalia swala la kuwasaidia mayatima ni muhimu ndugu zangu kujua kwa kifupi athari za kuwadhulumu mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisa aya ya 2 amesema, na nukuu, wapeni yatima mali zao, wala msibadilishe vibaya kuwa vizuri, wala msibadilishe mali zao kuwa ni mali zenu. Hakika kufanya hivyo ni makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ameendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuonya katika surati Nisa aya ya 10 na nukuu, hakika wale ambao watakula mali za yatima kwa dhulma watakula moto ndani ya matumbo yao na wataingia motoni siku ya Kiyama. Hivyo naamini TAQWA ni watu ambao waadilifu, werevu na wanaweledi na kile ambacho wanachokifanya. Ninatoa angalizo kwa watu wengine pia waweze kuiga mfano wa TAQWA ili waweze kufanya yale yaliyo na kheri ambayo Mwenyezi Mungu anayoyaainisha katika Qur'an tukufu. Mwisho, kwa haya machache niloweza kuzungumza, napenda kumalizia kwa kuwapongeza TAQWA Orphans Trust Fund kwa jitihada zenu za kuwasaidia watoto yatima kwa kuzingatia misingi ya Kiislamu. Ingawa changamoto bado ni kubwa, lakini tunaona matunda ya kazi yenu nzuri. Na waomba sana TAQWA msikate tamaa na muendelee kusukuma gurudumu la mafanikio. Mimi mwenyewe ni mmojawapo kuwapa sapoti yoyote ambayo itakayohitajika. Pia napenda kutumia nafasi hii.
Takbir! Mama mwenyewe ni dua. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar. Pia napenda kutumia nafasi hii kuwaomba ndugu zangu mlokusanyika hapa kuweza kujitoa kwa moyo mkunjufu katika kusaidia mayatima waliokuwepo majumbani kupitia TAQWA na ambao hakika wana maisha magumu, wengi wao wakila mlo mmoja kwa siku. Wasaidieni ili mwezi huu mtukufu wa Ramadhani waweze kupata mahitaji maalum. Kwa hiyo na mimi kama mgeni rasmi nafungua pazia hili na duru hii ya harambee kwa ajili ya iftar ya watoto yatima kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani iweze kuendelea, na tujitoe kwa kile kidogo tulichokuwa nacho, kwa sababu unapotoa ndo unapopata zaidi. Kwa hiyo mimi natoa shukrani zangu za dhati sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuwepo pamoja na sisi.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, baraka na mafanikio.
management yote ya Taqwa Foundation, muweze kutimiza haja zenu, na pia nawatakia maandalizi mema ya mfungo wa Ramadhan ambao ndani ya wiki hii unaanza insha Allah.
Amin. Insha Allah.
Wabillahi taufik. Ili niweze kuhamasisha kupitia group of companies za chini ya Resort World, tuna makampuni zaidi ya 4, lakini kampuni mbili ambazo ni kubwa kutoka Resort ina watoto wake, tumeweza kutoa mchango na ambao tumedeposit ndani ya bank account ya Amana Bank kupitia Taqwa, na pia hapa mimi kama mgeni rasmi pia nimetoa mchango.
Naam. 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 Naam.
Unajua sadaka haitajwi.
Ala.
Ni siri, mkono wa kushoto usijue.
Kidogo.
Lakini naomba muhusika niweze kumkabidhi pamoja na benki ambazo ni slips tulizo deposit kupitia kampuni zetu. Asante sana.
Asante.
Asante.
Kwa mimi ambaye najua fedha hizi najua ni shilingi ngapi, ila sisemi na mimi.
Sadaka haitajwi. Asante sana. Kwa hiyo kuna cash na kuna bank transactions ambazo tumezifanya siku ya Ijumaa na Jumamosi kupitia kampuni zetu mbili.
Asante. Mashaallah.
Asanteni sana, naomba na mimi niwahamasishe sasa muanze rasmi kwa ajili ya zoezi la harambee. Asante sana.
Asante sana. Ako jamani, takbir
Mimi nilitaka kukumbusha tu kwamba si pesa tu, hata chakula tunapokea Taqwa.
ambacho hakijapikwa jamani, usije na makande yako. Chakula ambacho hakijapikwa, hatuna utipote kuweka makande.
Chakula tunapokea pia, na listi yetu ni maharage, mchele, unga ngano, unga wa sembe, tende, mafuta, sukari na tambi.
Naam.
Vitu vinane, hata viko zaidi ambavyo mnavijua vizuri kwa futari, hata kwa chakula cha kila mwezi kwa watoto wetu, vyakula pia tunapokea.
Naam.
Kwa hiyo mtu kaona ana duka lake, anataka kuleta kilo 100, 200, mchele nini, mradi vitu hivyo vyakula tunapokea na pesa tunapokea. Hilo la kwanza. La pili, wallahi naamini tulokuwepo kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni wengi sana hapa, na inshallah biidhnillah tutachangisha kiasi ambacho hatutoamini kwa uchache wetu.
Naam. Naam.
Allah amekuleteni nyie inshallah, na mtawafikishia wengine ujumbe. Nafasi hii msiiwache. Binadamu huwezi kujua, naamini mashallah hamkuja hapa, hii ni moja katika ukarimu, umeshafahamu. Na pia naamini ni wengi mnafanya kheri nyingi sana, lakini kila mkisikia kheri ikimbilieni, kwa sababu hakuna alionyeshwa kama kheri ile imepasi, wala hakuna aliomba umistaghfiri, istighfar yako imekubalika. Ndio maana maisha yetu tunajitahidi kufanya mema na kuacha mabaya na kufanya istighfar sana. Siri anayejua Mwenyezi Mungu. Huenda katika vile vile vitu vingi, kumbe kikawa kimoja sababu ya kuyale yote kukubalika. Nadhani tumefahamiana.
Naam.
Jengine, mwenye biashara yote lazima anafilisika, ama kuna siku anapata kasoro kasoro sivyo anavyotaka. Ila ukiyafanya biashara na Mwenyezi Mungu hufilisiki. Wakati ndio huu jamani, tuutumie. Inshallah Mungu atupe moyo wa kutoa na iwe yenye kukubalika sadaka yetu, itufae mpaka vizazi vyetu mpaka yaumul qiyama. Ni hayo tu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Amir Khof nakukaribisha. Nimesahau kumkaribisha. Karibu Sheikh Amir Khof.
Mwenyezi Mungu atupatie yote tunayoyahitaji.
Amin.
Na sisi tunakwenda kufanya jambo muhimu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala linamfurahisha kwa mujibu wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba atakayemlea mtoto yatima basi atakuwa hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nani hataki pepo hapa?
Hakuna.
Naamini wote tunahitaji pepo. Na zaidi ya hilo, katika pepo sio unakuwa peke yako, unakuwa karibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Neema zote hizi ni kwa ajili ya kuwalea watoto yatima. Niseme jambo moja ambalo nimelisikia kwa mgeni rasmi. Mgeni rasmi amesema sadaka haitajwi, lakini Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa kwa yule ambaye hatataka kutaja asitaje, na yule anayetaka kutaja ataje.
Ndio. Ataje.
Kwa hiyo wewe ogelea, chagua wapi unapopataka. Unataka usitaje? Bahasha iko hapo, andika, weka ndani ya bahasha.
Siku yangu ya kwanza kuiona Taqwa Orphan, wallahi nilishangazwa, kasema Allah tawalipen. Ndugu zangu tuchangien kabla tujaingia kaburin, tutoweni kwa yakini, katuhutokuwa mashakan. Tungejua si jamani, tungelitoa. Kuna watu makaburin wao wanalia, tungejua si jamani, tungelitoa. Kuna watu makaburin wao wanalia, tuchangien Taqwa Orphan ya mayatima, tusingojen paka kaburin yaumul lawama. Tuchangien Taqwa Orphan ya mayatima, tusingojen paka kaburin yaumul lawama.